Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai kuwa uko poa popote pale ambapo unapotazamia na naamini kuwa we ni mzima na ni vizuri sana kuendelea kufanya subscribe ili kupata zote breaking news ambazo zinazopanda kila leo hapa Alobo Vibes TV. Na leo kwenye exclusive interview nipo na brother DECKYREALLY Mr. Antenna. Mimi nakupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na issue nzima ambazo zinazoendelea huko mtandaoni ili atuambie moja mbili tatu, atupe ufafanuzi zaidi. Mambo vipi kaka?
Poa poa, ni aje?
Safi kaka. Kwanza hongera kwa kazi ambayo ulienda kuachia hapa nyuma kwenye YouTube channel yako.
Nashukuru Mungu.
Okay. Na tuiongelee mapokezi ya maumivu.
Maumivu imepokelewa vizuri, watu wanazidi kufanya challenge.
Ndio. Okay.
Ngoma ni kubwa.
Kweli. Okay. Na ulienda kuweka ahadi kuwa hutoachia goma lolote lile ili kwenye yani kwa kuingia kwenye maandalizi ya EP. Yaani mwaka huu hapa utaenda kufunga na EP, lakini tumeenda kushangaa kuona kwenye YouTube channel yako umepanda goma lingine kabla ya EP. Unahisi ni kwa nini ilikuwa ni hivi?
Nimelazimika kufanya hivyo kwa sababu ngoma langu lilikuwa nimeshaibiwa tayari.
Okay.
Kuna kipande nilikiposti TikTok kule. Sasa kile kipande kilienda viral sana. Mwisho wa siku kuna mshikaji alikiona akaiba, akapita nacho, akapita na chorus, akatangaza kuachia audio yake, akatangaza kuachia hadi tarehe kabisa.
Ndio. Okay.
Huku mimi najua nimerekodi ngoma yangu kwamba nitahifadhi mpaka pale nitakapo launch EP yangu, then tuweze kuipata wote. Sasa yeye kule mshikaji anatangaza kuachia. Nikija kusikiliza ile ngoma ambayo alitangaza kuachia, chorus ni vile vile.
Imeendana.
Imeendana sana. Alafu mimi nitaarifiwa na watu ambao walikuja kucomment kwenye TikTok yangu, wale mashabiki wale.
Ndio.
Ndo akanitaarifu, mbona kama tumesikia kuna mshikaji anatangaza kazi kuachia kazi ambao vimefanana kabisa chorus na kazi yako.
Ndio, na kazi yako.
Na tukiangalia wewe ndo wa kwanza kupost hii project na wewe ndo original content creator kabisa, original ni wewe.
Okay.
Sasa hii imekaaje au umemuuzia kazi? Nikamwambia mnipeni jina lake, akanipa jina lake, nikamtafuta, nikampata. Kwenda kusikiliza ngoma na chorus ni vile vile, yani nikasema Mungu wangu nimeshapitwa hapa. Nimeshapigwa tayari. Nikasema hapana. Basi nimcheke mshikaji, nikamkanya. Vijana tena hawakubaliki kupigwa mkwasi, wanafikiria kama kila kitu ni mkwara.
Ameweza.
Ya, nikamcheki Spedi mdogo wangu, nikamwambia angalia kinachoendelea. Spedi akasema hapana, hii kazi ni kubwa. Hatuwezi tukaiache hivi hivi.
Okay.
Spedi akachukua mpini akaanza kumkanya jamaa, akamkanya. Basi tulichomwambia ni kwamba ukiachia utajionea mwenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali. Sisi tuunguze kichwa. Wewe uje uchukue tu kirahisi rahisi afu uachie.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, basi poa kaka, tuachane na issue zote hizo. Tuje tuongelee hii issue ambayo inaozidi kusumbua huko mtaani na kuwasumbua walio wengi na kutokupata majibu ambayo yaliyo sahihi, na ndio maana leo tumekufuata leo hapa ili tuongelee issue hii na tupate ufumbuzi, yaani tupate ufumbuzi vizuri. Vipi, ni sahihi msanii kulia mapenzi?
Mapenzi sio tu msanii, yani mtu yeyote ana haki ya kulia mapenzi. Msanii ana haki ya kulia mapenzi.
Ndio. Okay. Na vipi kuhusiana na issue nzima ambayo iliyopo huko mtandaoni wewe na kuhusiana na wewe na Chocolate?
Issue mimi sitaki kuiongelea kwa sababu hiyo issue ilikuwa secret sana, ilikuwa ni sitaki kuiongelea kwa sababu wewe acha yani.
Na kwa nini hutaki kuiongelea na imeshakuwa public kwenye mitandao ya kijamii?
Niseme tu unajua mahusiano ambayo nilikuwa nayo na Chocolate alikuwa ni mahusiano ambayo ni secret.
Yeah, secret.
So umeona?
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anajua kwamba mimi na but kuna vitu amevifanya ambavyo mimi binafsi mimi sijafikiana navyo, lakini pia ni mtu ambaye yule ni binti ambaye ni mwanasanaa sawa.
Okay.
Of course ana haki ya kufanya, kuna mahali ana haki ya kufika, kuna mahali anatakiwa kuniuliza mimi au kunishirikisha. Lakini nimeangalia mtandao siku hizi hapa, nimeona ameposti picha sijui kuna P, mara ameposti picha sijui kuna nani. Kwa hiyo sometimes kwenye mahusiano bana, hata kama ni wasanii umeona, lazima kuna vitu vya kuzingatia, kuna step unatakiwa ufike na step unatakiwa kufika.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku mimi najaribu kumuelekeza mwenzangu ananijia juu.
Okay.
Yeah, that's mean kwamba kuna vitu vinaendelea ambavyo mimi sivielewi, so sioni kama kuna maana sana kuvizungumzia sana.
Okay.
Yeah.
Ila hatujaelewa na hujatufumbulia vizuri hapo. Tunatamani kujua ulikuwepo kwenye mahusiano na Zuu au
Hapana.
hapana?
Yeah.
Ila kwenye pita pita zangu kwenye status za Zuu nimeona kwenye ameweka status, ameandika ikifika wakati ukiona umeachwa achika bro. Unahisi hapa aliweka ni kwa nini na alitaka kumaanisha kitu gani?
Ni Zuu.
Ndio.
Zuu au Chocolate labda.
Chocolate, nikiongelea Zuu ndo chocolate.
Okay.
Yeye ndo anajua anamaanisha nini, inawezekana kwa sababu mimi pia nimeshapitia status zake hapa nimeziona. Unajua
Ndio.
wanawake wengi wana tabia hiyo kwamba mkiwa kwenye mahusiano mkipitia kwenye kipindi fulani wanakuwa wanakimbilia status sana kupost na ku yeah. Mimi nafikiri angeniandikia tu live, angeniandikia direct kwamba kuna 1 2 3 nimempata mtu mwingine, ingekuwa very simple kuliko kuanza kunipost status, inakuwa sometimes haipendezi.
Ndio.
Yeah.
Ina maana yaliyomo yamo, ulikuwepo kwenye mahusiano na Zuu.
Of course, yeah. Lakini mahusiano yangu yalikuwa ni mahusiano ambayo nilikuwa sipendi kabisa kuyaweka wazi kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naviepusha.
Ndio.
Unajua mimi ni kioo cha jamii, afu yeye pia ni kioo cha jamii, so lakini pia lazima kuwepo na sheria.
Ndio. Okay.
So noma sana, yeah, noma.
Kwa kujieleza unakuwa unaweka kama kauli fulani hivi, unakuwa unakatisha maneno. Ni kwa nini hivi unakuwa unakatisha maneno kwa kuongea kwako?
Kuna vitu lazima, kuna vitu mimi naepuka kuvisema, ni unajua anachokifanya ni kitu ambacho sio ulimbukeni, sijui vitu gani. Mimi na sisi tutakuwa ulimbukeni kwa sababu alimrubuni pia ni mwanaume mwenzangu, umeona. Siwezi kujua kama ni P kama nani, kwa sababu unapoenda kupiga picha kama zile, umeona, ni picha ambazo mimi nashindwa kuelewa kama ni kwa nini unapiga picha vile, kwa sababu kwanza hujanitaarifu na hata hivyo natakiwa niwepo.
Ndio.
Yes, lakini kama sipo nipate taarifa kwamba naenda sehemu fulani, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kwa sababu hata movie zake anazozichezaga mimi huaga nataarifiwa.
Okay.
Huaga napewa taarifa kwamba mimi huaga napitisha kwamba no, fanya hii movie, fanya hii, hiyo usifanye.
Okay.
Kwa nini imekuwa kipindi cha kupiga picha na wasanii wengine afu anakuwa anashindwa kunitaarifu?
Okay.
Yeah.
Ina maana issue nzima ya ugomvi wako wewe na Zuu imekuja pale ulipotaka kumweka sawa kuhusiana na issue nzima kwenda kupiga picha afu haja kuomba ruksa afu akawa
Akawa ananijibu shit, yani unajua zile kwamba mtu anajibu kwa kujiamini kwamba labda kuna kitu labda yeye kashaona kwamba yupo, yani kuna nguzo ipo upande wake, yani zaidi yangu mimi.
kwa kujiamini. Ipo upande mwingine. Ndio.
So
Okay. Okay. Sawa. Twende nyuma kidogo hapo. Ni baada ya mwaka mmoja nyuma, yani Chocolate huyo huyo alionekana na Kizoboi wakionyesha mapenzi yao kabisa mahaba live kwenye media. Isitoshe Zuu huyo huyo tena alionekana kwenye media hivyo hivyo akialilia mapenzi yake na Speed Beat. Unahisi ni kwa nini hapa inakuja kudondokea kwa Deckyreally?
Mimi nafikiri kipindi chote hicho mimi nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Yeah, mi na Zuu na Chocolate tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana ambao sikutaka aingie kwenye media na sikutaka mtu yote atambue kwa sababu sio kila mahusiano ambayo lazima awe public.
Ndio.
Yeah. Na uweze kujua mimi na mahusiano mangapi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine labda lazima tunani. So niliviona na kuna muda niko na ndoo hicho, kuna muda nilikuwa najaribu kumrekebisha, kumwambia unachokifanya sicho. Unajua wewe ni kioo cha jamii, afu unakuwa mara tunakutana na skendo zako mtandaoni hivi 1 2 3, tunashindwa kuelewa kama ni za kweli au vipi. Lakini vitu vyote hivyo alikuwa anishirikishi kwa chochote. Sasa unapoja pale nilipokuwa natumia muda wa kujaribu kumrekebisha, ndio hivyo alikuwa anani shit yani.
Ndio.
Yeah.
Kwa muda ulitaka kutumia muda kwa kumrekebisha pale ambapo ulipoona kuwa ameenda kupiga picha na P-Boy afu hajakuomba ruksa, si ndio?
Yeah. Kwa sababu hawezi kupiga picha na P afu mimi anajua mimi na P ni watu ambao tunashindana sana kwenye kazi.
Okay.
Lazima mimi nijue kama anaenda kupiga. Imagine kwenye issue ya chombo ya bosi sawa. Vixen ya P ndo alikuwa Vixen wangu kwenye Bible, sijui namkumbuka Mariam. Yes.
Yeah, najua Mariam.
Yes. Kwa mimi sikujuaga kama yeye ndo Vixen wake, kama ndo alishashoot au bado, lakini meneja yangu alinileteaga Vixen kwenye video yangu na nikashoot kwa kitu kama kile. Mimi kwanza yeye kwanza kilimuingia vibaya, umeona? Lakini pia mimi nilikuwa sijui. So ningejuaga maybe singefanyaga hivyo, ningemtafuta Vixen mwingine au ningemwambia manager amtafute Vixen mwingine.
Ndio.
Lakini sasa yeye kitendo cha kwenda kupiga picha na P anajua ni kwa hiyo anaenda mpaka anaenda kupiga picha, yeye anajua kwamba naenda kwa nani na huyu ni nani na yupo vipi na mtu wangu yani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay.
Sometimes ni dharau.
Okay.
Yeah.
Kwa unahisi kuwa P-Boy ndo aliyemappreciate nani Zuu na kumwambia kuwa anahitaji kupiga picha na wewe, au ni vile tu Zuu alijipeleka kwa P-Boy na kwenda kupiga picha?
Inawezekana vyote vile vinawezekana. Inawezekana labda P ndio hivyo anaamua labda unajua kukomoa, unajua kuna kipindi mimi P sijui Diki na Rislove sijui Rislove ni hivyo yani.
Komo. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kile kipindi nini alimind, umeona?
Okay.
Sasa sijui kama ndo anaamua kulipiza, aligundua hicho kitu kama yeye ndo Chocolate alienda kumwambia kwamba waona kuna moja mbili tatu mimi na Diki tupo kwenye mahusiano, au sijui pia aligundua pia usiri.
Ndio.
Kwa sababu that's why mimi nilikuwa sitaki kuweka public kwa sababu ya hilo swala.
Ndio.
Nilijua tu kwamba watu wakijua, wasanii wakijua lazima wataanza mafekeche na ndo kama hivyo.
Okay. Ndio. Zuu huyo ambao unanililia kwenye mapenzi bana, Zuu amekuwa mtu wa kuonekana yani amekuwa mtu wa kuonekana kwenye picha na wasanii wengi hapa nyumbani kwetu. Maana tukiongelea tusiongelee tu issue ya P-Boy, pia ameonekana kwenye picha na Kizo Boy. Akiwa studio photo na Kizo Boy, ila issue hujaiongelea. Sijui ndo vile tuliona si muhimu sana au
Ya unajua kuna vitu lazima umezee, kuna vitu lazima upotezee, lakini ukiona kwamba vimepitiliza, ndio maana hata leo nimeamua kuingia DM yake nikamwandikia kabisa, sikutaka tena kumuita ile kikao kwamba tukae pamoja, kwa sababu ni vitu vishapitiliza.
okay. Ndio.
Sikutaka tena tu, niamua tu ni distance, yani mimi na yeye nimwandikie tu kwenye WhatsApp nini, nikajaribu kumuelekeza nini. Sasa mwisho wa siku tena anijia juu, nikaona ni shit hii, siwezi kuendelea kuumia kiasi hicho, yani kitu kama hicho, yani nikaona tu nipoteze.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa uliona kuwa umpotezee mpaka sasa hivi ndo umeshampotezea.
Yeah. Mpaka sasa hivi mimi sina time, siwezi kuchat naye, siwezi kumpigia simu, siwezi kufanya, kwa sababu kashaniambia kwamba nikiachwa niachike kama ulivyoona ulivyoandika.
Ndio.
Sawa, haina shida, mimi nafikiri sina shida sana kwenye hilo swala.
Ndio.
Nitajua kitu gani cha kufanya.
Ndio.
Yeah, ila waliofanya hivyo walohusika pia wajiandae.
Okay. Hilo hapo linamhusu P-Boy Striker au?
Yote tu aliyehusika mimi nitajua cha kufanya kwa sababu mimi sio mtu wa kuvamia vamia kinyemela hivyo. Of course mimi ni mtu mtulivu sana. Hata nilipokuja kuingia kwenye mahusiano na Liz Love ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa sijui chochote.
Ndio.
Ndio, of course inawezekana P-Boy hajui chochote.
Okay. Ila tukiangalia kwa mtazamo itaonekana kuwa P-Boy ndo alianza kumappreciate yani Zuu, kwa kuwa mahusiano kama ni mahusiano ya P-Boy na Zuu yameonekana kwenye picha, na kama kweli mahusiano yapo basi watu walielewa kuwa hapa kuna mahusiano. So mahusiano ya DECKYREALLY na Zuu yalikuwa hayajulikani, na umesema kuwa hukutaka kuyaweka private, yani hukutaka kuyaweka public, ulitaka yani mahusiano yako na Zuu yalikuwa yapo private. So yale yanayoonekana ndo yaliyomo. Sasa inakuwaje utatakaje kuaminishia watu wakuelewe na kusema kuwa ulikuwepo kwenye mahusiano na Zuu kabla ya ile ambayo lilionekana kwenye mitandao ya kijamii P-Boy na Zuu wakiwa kwenye picha moja?
Mimi nafikiri mahusiano ambayo ni ya, sio ambayo ni ya media ndo mara nyingi huwa yanachukuliwa ni mahusiano ambayo yapo nani ya fake. Lakini mimi mahusiano yangu mimi yalikuwa ni ya private. Sikutaka kuweka public. That's why ndio maana mnaona kama vile ni mshtuko, au surprise, lakini yangekuwa sio mahusiano basi Yesu mwenyewe asingeweza kupost chochote status na asingeweza kunijibu, angeshangaa kwanza huyu ananiandikia kama nani, yani hivyo.
Ndio. Okay.
Na mimi nisingeweza kumwandikia na kuanza kumlaumu kwa kitu alichokifanya kwa sababu ishakuwa kitu endelevu sana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu watambue hivyo, na sikutaka tu watu walitambue sana kwa sababu nilimwandikia private ya shi na shangaa na kuwa na post status.
Ndio.
Ya ukiangalia status yangu mimi si post chochote kuhusiana na yeye na kuhusiana na vile alivyonijibu wala nini.
Okay. Ndio.
Sijapost wala kupost popote kwa sababu mimi nitaka iwe siri mimi na yeye tu tuyamalize kwenye DM, kwenye WhatsApp.
Okay.
Lakini nashangaa ameposti. Sawa, sio mbaya, aposti hakuna shida, lakini kuna madhara yake pia.
Ndio. Ndio. Okay. Na vipi kuelekea mwisho wa kipindi chetu hichi hapa, una lipi la kumwambia Zuu, pia una lipi la kumwambia P-Boy Striker kama legend wa muziki hapa nyumbani kwetu?
Kumwambia Chocolate ni kwamba nimeachika.
Hadharani live kwenye kamera za Alobo Vibes TV.
Si ameniambia kwamba nikiachwa achika.
Okay.
Amenisanua hivyo. Mimi kwa sijatembelea status yake.
Ndio.
Yeah. Nashukuru nimeachika.
Okay. Ndio.
Lakini pia cha kumwambia pia ni kwamba nashukuru kwa kulipiza. Kwa sababu yeye analipiza.
Okay.
Haina noma, tutajuana mbele ya safari.
Nitajana mbele ya safari.
Haina noma.
Okay.
Yes, aliwahi kuahidi hilo.
Okay.
Aliwahi kuliahidi, tutajua tu mbele ya safari.
Ameanza kuyatendea haki yale ambayo aliyoongea.
Yeah, tutajua mbele ya safari.
Tutajua mbele ya safari.
Yeah.
Moto.
Yani mbele ya safari kuna moto. Huko tunakwenda kuna moto.
Okay, niseme asante sana kwa muda wako kaka.
Nashukuru pia kwa muda.
Okay. Nakushukuru wewe ambao unazidi kutufuatilia sisi Alobo Vibes TV, na nikutakie wewe ambao hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kupata zote break news ambazo zinazopanda kila leo hapa Alobo Vibes TV, na nikutakie usiku mwema wewe ambao uliopo usiku na mchana mwema wewe ambao uliopo mchana. Bye bye.